Hawakujali elimu yake. Nikijiangalia mimi mwenyewe nafanya kazi kwa watu kidogo kidogo nipate hela ya kumsomesha mwanangu. Alafu hapo hapo ndo anakuja kumfanyia kitendo cha kikatili hivi.
Akinifanyia ananifunika na blanketi. Nikawa nasikia maumivu makali nikilia hanisikilizi.
Mtu kama anatamani sketi amshonee mkewe.
Mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 14 katika shule ya sekondari Somsom iliyopo katika kata ya Kibosho Magharibi, wilaya ya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro, amedai kuwa mnamo Agosti 25 mwaka 2024 jirani yake aitwaye Deogratius Olomi mwenye umri wa miaka 48 maarufu kwa jina la Sikinde alimtorosha na kwenda kumficha nyumbani kwake na kumbaka kwa siku 3 huku akimtishia kumuua endapo atatoa siri hiyo wilayani humo.
Nilipofika barabarani mimi nilikuwa sijamuona mtu. Yeye akatokea kwa upande huku nyumbani kwake ndo akanishika akaniingiza ndani. Sikinde akaniambia nikipiga kelele ataniua. Nikakaa huko ndani kwake saa 4 akarudi akaja akanitumia akaondoka. Alafu akarudi tena hiyo saa 10. Akanitumia alafu akatoka nje hakurudi tena mpaka usiku alivyofunga huko dukani. Akawa ameniletea maandazi na soda. Akinifanyia ananifunika na blanketi. Nikawa nasikia maumivu makali nikilia hanisikilizi. Ndo usiku akalala, asubuhi akaamka akasema anaenda Arusha. Nimekaa ndani mpaka jioni saa 2 usiku ndo akarudi. Akawa amerudi akaenda huko dukani akachukua soda na maandazi akaniletea tena. Ndo usiku huo sijui nani akamwambia kwamba ameambiwa maskara anakuja, akaniambia nitoke nje.
Aidha, mama mzazi wa mwanafunzi huyo amedai kuwa wakiwa katika hospitali ya Mawenzi kwa ajili ya kumpima mwanafunzi huyo, alifuatwa na askari polisi aliyemtaja kwa jina la Hosea na kumwambia kuwa apokee kiasi cha shilingi milioni 1 aachane na suala hilo ili lisiende kwenye mamlaka zingine za utoaji wa haki.
Baada ya kufika pale Mawenzi pale mapokezi, tukaambiwa ingetakiwa tuwe na afande wa kusimamia vipimo vya mtoto. Tulimsubiri afande, afande alivyokuja nikasimama kuongea naye, akaniambia muhusika kweli kakubali na akakubali kutoa milioni 1 kesi iishe. Ndio. Kwa hiyo ndo yule askari akawa anaongea na yule dokta. Dokta akamchukua mtoto, nikamwambia dokta siruhusiwi kuingia kumuona mtoto wangu, akaniambia hairuhusiwi. Yule askari hakuchoka kuongea na yule dokta. Kwa hiyo dokta alivyoingia alifanya kumchukua mtoto damu kwenye kidole. Na pia akamwachia kipimo kadogo, akamwambia ampe yule askari, askari apeleke maabara. Nikatoka na yule askari pale mpaka maabara. Kufika maabara yule dokta tuliyomkuta maabara akasema ya kwamba hiki kipimo hakina lebo la jina la mtoto na wala hawezi akakiamini kama imetoka pale kwenye ile hospitali. Yule dokta akachukua kile kipimo akadumbukiza kwenye dustbin, akatupa vipimo vingine vya kumrudisha yule dokta akamfanyie tena vipimo. Tuliporudi kwa yule dokta wakaongea tena na yule askari. Kwa hiyo dokta akaniambia, mama, mimi kwenye hii form najaza kwa uelewa wangu mimi. Nikamwambia mimi nitaelewaje na angali hujampima? Nitaaminije unachojaza hapo na angali hujampima? Akaniambia mama, inabidi utambue kwamba mtoto wangu kaingiliwa. Yule askari akanifuata tena akaniambia, mama, hapa ni sehemu ya kupigia pesa. Wewe hutaki pesa? Nikamwambia ningekuwa nahitaji pesa nisingefika hapa. Na mimi sitaki pesa, nataka tu nijue haki ya mtoto wangu inakuwaje. Yule dokta akaacha vile vipimo pale mezani. Nikamwambia hivi kama hujampima hivi vipimo tunafanyaje? Maana nilikuwa nimeshalipia. Askari akanijibu amua uviache au amua uondoke navyo. Kwa hiyo nikaamua kuondoka navyo. Nikafika navyo hapa nyumbani, sikuridhika na majibu yao. Asubuhi nikaamka nikaenda mpaka dawati. Dawati wakanipa askari mwingine, ndo tukarudi tena pale Mawenzi, mtoto akachukuliwa tena vipimo upya. Nilipokea tafsiri ya kwamba kapokea rushwa. Maana huyo huyo askari nilimuomba haki yangu mimi na ya mwanangu, ya kwamba mtoto wangu pale alivyoachiliwa hakuwa amevaa nguo za ndani. Nikamwambia nisaidie basi kumchukua askari mmoja niende naye mpaka sehemu ya tukio tukachukue zile nguo. Yule askari alinijibu haina haja.
Hata hivyo, mama huyo ameendelea kusema jambo lake lilianza kuwa gumu zaidi baada ya kuambiwa kuwa jalada la kesi ya mwanae limepotea, huku mpelelezi wa kesi hiyo akijiengua pembeni na kusema yeye sio mpelelezi wa kesi hiyo.
Tukarudi kule pale ambao ni kituo cha polisi sasa kilichoko pale Moshi mjini ambao ni Central. Nikaambiwa ya kwamba nipandishwe na afande kule juu gorofani. Kulikuwa na afande aliyekuwepo ambaye ndo ambaye angestahili kutupa askari mpelelezi ambaye tuliambiwa ndo mpelelezi wetu. Tulivyofika pale tukaambiwa mpelelezi wetu ni Oscar. Oscar muda ule tukaruhusiwa sasa tuende, tutasubiri Oscar tutafute akafanye na sisi mahojiano kidogo kuhusu kazi yetu. Asubuhi tukaamka, tukahusiana na huyo Oscar wakati mamangu alikuwa amechoka sana. Tukafika pale kituoni kwa mimi kaka zangu wawili. Tukamtafuta Oscar, Oscar akadai ya kwamba faili limepotea. Baada ya dakika chache afande alitufuata akatuambia kwamba mimi sio askari wenu mpelelezi. Askari wenu mpelelezi ni Hasani. Kwa tulifanya jitihada za kwenda kukutana na Hasani. Hasani ndo tukafanya mahojiano naye.
Kwa faili likapatikana.
Kwa hapo sijui kama lilipatikana au ilikuwaje. Maana yeye alirudi tu akatuambia mimi sio askari wenu mpelelezi.
Kwa maana nyingine maelezo akaandikwa upya.
Ndiyo, maelezo aliandikwa upya. Ndiyo. Naomba Mama Samia hatuangalie sisi sana watu wa chini jamani. Haki zetu hamna. Viongozi kwanza wanadai ni mtoto wa kike asitafutwe. Hao viongozi wa chini walidai mtoto asitafutwe maana ni wa kike. Hawakujali elimu yake. Nikijiangalia mimi mwenyewe nafanya kazi kwa watu kidogo kidogo nipate hela ya kumsomesha mwanangu. Alafu hapo hapo ndo anakuja kumfanyia kitendo cha kikatili hivi. Naomba Mama Samia aliangalie hili kwa jicho la pili. Haki zetu zinapotezwa sana huku chini kwenye viongozi wa chini. Ndio. Na pia sisi watu wa chini tunavyodai haki tupewe sawa sana haki inavyostahili.
Kadhalika, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo la Sikinde, lakini mbali na hilo amesema tuhuma za askari waliotajwa zimeanza kuchunguzwa.
Kosa lililofunguliwa ni kumtorosha mwanafunzi, na ninavyoongea na wewe maelezo yanachukuliwa ya daktari. Ikithibitika kwamba amemuingilia, maanake hilo ni kosa la kubaka, kwa sababu haijalishi, kwa sababu ukiangalia umri wa huyo binti ni miaka 14, lakini mtuhumiwa huyo kwa sababu ya uchunguzi unahitaji kushirikisha idara zingine, alidhaminiwa. Tukamilishe uchunguzi wetu kwa maana ya kuchukua vielelezo ili aweze kufikishwa mahakamani.
Mama wa mtoto analalamika kwamba kuna baadhi ya askari ambao walitaka kukwamisha jambo lake lisiweze kufuata mkondo wa sheria. Ukiwa kama kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, hilo unalo, na kama unalo mmelifuatilia kwa kiasi gani?
Malalamiko hayo yalifikishwa, mama mtu alifikisha malalamiko kwa mkuu wa polisi wilaya, na yeye mkuu wa polisi wilaya amefungua jalada la uchunguzi ili kuweza kuchunguza hizo taarifa zilizokuwa zinaongelewa, na jalada la uchunguzi limefunguliwa kwa ofisi ya pale chini ya maelekezo ya mkuu wa polisi wilaya kuchunguza kama kuna misconduct ambazo zimefanyika, basi hatua za kinidhamu dhidi ya yeyote aliyeshiriki zitachukuliwa. Hatutavumilia wala kumwonea muhali yeyote ambaye atakwenda kinyume na mwenendo mwema wa jeshi la polisi, na pia akaenda kinyume kama makosa yalivyoainishwa kwenye makosa ya jinai. Kwa hiyo na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba maisha ya raia na mali zao yanaendelea kuwa salama.
Nikushukuru sana kamanda, lakini wito wako kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na matukio kama haya?
Jamii ni kwamba wakati mwingine inasikitisha, kwa sababu ukimwangalia huyu mtu ana miaka 48, ni mzee, huyu ni kama mjukuu wake. Sasa hii tabia ya mtu kama anatamani sketi amshonee mkewe, lakini sisi serikali kama serikali Hatutakubali kuona wanafunzi au watoto wanatendea vitendo vya kikatili.
Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.